So siku ya leo of course tunazindua kampeni yetu ya sikukuu, na hii sio mara ya kwanza, ni utamaduni wetu. Siku zote wakati wa sikukuu huwa tunaangalia wateja wetu, of course na wale ambao sio wateja wetu. Na kwa mwaka huu wa kipekee kabisa, nafikiri watu wote wanafahamu kwamba ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na changamoto sana. Kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu ya COVID-19. Watu wengi, kuna waliopoteza kazi, kuna ambao wanapata nusu mshahara, na sisi kwa upande wa Tanzania of course hatujakuwa impacted sana kwa ugonjwa, lakini sio kijiji. Kwa hiyo dunia imekuwa shaken, impact tunaifeel na sisi kidogo huku kwetu. Kwa tuliona ni kuna umuhimu mkubwa sana of course wakati wa sikukuu, basi tuwe na vibe la sikukuu na DStv kama DStv. Tumetoa ofa ambapo of course vifaa vyetu pamoja na vitakuja na kifurushi kile cha family kwa shilingi 79,000 tu, Tanzania nzima watu wataweza kupata. Hiyo peke yake sio jambo labda kubwa sana, lakini jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba kipindi hichi cha festive, kwa maana hii December mpaka early January, kwenye sports kutakuwa kuna matukio mengi sana. Premier League yenyewe peke yake itakuwa na mechi nyingi sana. Kwa wale ambao wanafahamu na najua nyewe watu wa football, utaona hata hii November yenyewe tayari kumekuwa na mechi almost every other day. Kama uchezi Premier League basi unacheza Champions League. Sasa tutakapokwenda December itakuwa even intense. Kwa hiyo kwa mteja yule ambaye ni mpenzi wa sports, ina maana utakapojipatia package yako hii utaweza kuona almost every single day kipindi hichi cha sikukuu ambao wengi huwa wanakuwa holiday, mechi nyingi za Premier League, Serie A, La Liga, lakini Champions League pamoja na michezo ya makombe. Kwenye upande wa local content kama tulivyoeleza awali, kuna vitu vingi sana vizuri. In fact, mwezi wa kwanza early January tutakuwa na series nyingine mbili mpya zinakuja kujoin hizi ambazo tayari zipo ndani ya DStv. Tumezungumza kuhusu Karma. Karma imeanza mwaka huu kipindi hichi hichi cha corona, lakini Karma ndio imekuwa household name. Karma ndio series pekee ndani ya DStv kwenye local ambayo ni zaidi ya lisali moja, inakuja siku ya Jumamosi na Jumapili. Bado tunaendelea kuwa na Nyavu, bado tunaendelea kuwa na Kitimtim, Mizani ya Ushambenga. Hivi ni vitu ambavyo vinapendwa sana. Sasa wakati huu wa festive tunajua watu wengi wanasafiri, wanakwenda makwao walikotoka. Hii ni period ambayo unakuta baba, mama, wajukuu, watoto wote wamekaa sitting room, wanazungumza, wana reflect mambo yaliyotokea mwaka mzima, wanapeana mawaidha, lakini mbele yao kunakuwa kuna TV. Kwa hiyo TV kwa maana ya DStv ndio kitu kikubwa sana ambacho tunasema kitatumika wakati huu wa sikukuu, na tuliona kuna umuhimu basi tuweze kuleta hii ofa ili watu wote waweze kuenjoy. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kusema kweli kuwa mnyonge. Ofa hii Tanzania nzima rate ni hiyo hiyo.
Jina langu halisi naitwa Ashura, ni daktari hata katika maisha ya kawaida. Nafanya kazi hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini pia katika tamthilia yetu pendwa ya Karma, mimi nimeact pia kama daktari. Daktari ambaye nimetokea kupendwa sana na mtoto wa waziri ambaye ni Madam Veronica kama anavyofahamika kwenye tamthilia, lakini pia huyo mwanae ambaye ninamsumbua sana akili yake anafahamika kama Iza. So kwa ambao wanafuatilia tamthilia Karma nadhani wameshaelewa nini nakizungumza. Jamani, mimi nawakaribisha sana kwenye Vibe la Sikukuu na DStv. Mambo ni mengi sana kama ambavyo yameshaelezewa na baadhi ya wasemaji waliopita. Kwa hiyo jamani, nasisitiza tu, kama ni Karma mambo ni mengi sana, lakini pia mbali na Karma kuna tamthilia nyingi sana nzuri zinazopatikana DStv. Kama mnavyojua kuna Nyavu, kuna Huba, Karma ndo kama yote, kuna Kitimtim, Kuna Mizani ya Ushambenga, kwa kuna vitu vingi sana, kuna Slay Queen, sijui nitaka kuisahau vipi. Kwa hiyo jamani, mambo ni mengi sana. Kuna vipindi vya watoto vya kutosha, kuna channel nyingi sana za kuwafanya watoto wafurahie maisha yao. Lakini pia kuna ofa nyingi mbalimbali ya sasa katika kingamuzi cha Explorer kama mlivyoishaelezewa. Kwa hiyo jamani, naombeni kila mtu kwa wakati wake, jitahidini. Kingamuzi cha DStv ni kingamuzi ambacho ni affordable sana kwa kila mtu. Yaani sio kitu ambacho utatumia hela nyingi sana kununua, ni pesa ya kawaida kabisa ya Kitanzania.
Jina naitwa Dr. Kumbuka, mtu na kumbukumbu zake, asali yao, kabali yao, tamu yao. Kumbuka mmoja Tanzania tu, East Africa Mashariki na Kati utakuwa jirani kama yupo mwingine. Mimi bwana, kupitia leo Vibe la Sikukuu kutoka DStv kama DStv, lakini pia kwenye msimu huu kwanza nimeona kitu kizuri sana kwa watu ambao wanafuatilia program nzima za DStv. Tukisema vibe tunamaanisha kwa sababu ndani kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Ukiachana na watu ambao wengine walikuwa kumzia kuna Dr. Kumbuka Instagram, lakini sasa hivi Mungu akaita kipawa chake, Kumbuka akasogea kwenye Mizani ya Ushambenga, ndo program ambayo inafanya vizuri sana. Program ambayo inatupa mialiko mingi sana, unaenda mikoa mingi, unapata mashabiki wa nchi tofauti tofauti, ugaibuni, unaona German, Canada, kutokana na Mizani ya Ushambenga. Sisi tumejikita sana kwenye content. Mada yetu kubwa ni kuzungumzia maisha ya watu halisi, reality show, yani kwamba tunazungumzia kile ambacho kinaendelea kwenye jamii na tunaigusa jamii kwa 100% au zote, kwa sababu tunaamini tunachokifanya kinakuwa tunaburudisha, tunaelimisha na watu pia wanaenjoy. Lakini pia ukiachana Dr. Kumbuka akiwa mwenye Mizani ya Ushambenga na Mariam Migomba, kapu yangu, kapu ambayo haina mpinzani. Kuna sasa hivi Kumbuka utakumpata kwenye Kalma ambayo kwa uwezo mkubwa kabisa haikuwa kitu rahisi sana kuongea mpaka kwenye kuact ni kitu kikubwa sana. Watu wanajua Kumbuka hana labda ule maongezi ya taratibu, unajua atakuwa mtu wa kupayuka, lakini shukuru Mungu niko kwenye Kalma na Kalma inafanya vizuri, na mwenye Kalma husika wangu ni baba mdogo Songa, anajulikana kwa jina la Songa. Kutoka kwangu mwana mbaya huko nimekuja Dar es Salaam kuja kumrekebisha mwanangu ambaye Kivu mcharuko fulani hivi chizi kalogwa tena, lakini nimekutana na babake mdogo, basi naamini nitamweka kwenye mstari. Kwa hiyo mimi naamini kupitia vibe ila sikukuu watu wasichukulie kwamba DStv kwamba ni kitu ambacho wanatumia matajiri tu. Watu wengi sana wanajua iko. Na ndo feedback tunapata nyingi sana. Unaweza kwenye comment wakakufuata kwamba bwana bei kubwa hivi na hivi, lakini sasa hivi kupitia hii vibe la sikukuu 79,000 tu ya Tanzania unapata DStv yako, ukiwa unapata na ungo wako, dishi lako safi kabisa, na tu unakuja unafungiwa hapa na mule ndani unapata mule mule kuna ofa ya 1 month, mwezi mmoja unapata bure kabisa kupitia DStv. 79 yako unasubiri nini sasa hivi? Lakini kwa yeye ambaye sasa hivi nyumbani unajiuliza kwamba nitapataje DStv au DStv yangu imeisha, hebu lipia basi bomba tu 19,000 ya Kitanzania upate kuenjoy, upate kuona utamu utamu, udambu udambu, upate kuona umbwinde mbwinde wote wa mule ndani kupitia Maisha Magic Bongo. Mimi nasemaje? Hili ni vibe la sikukuu na DStv kama DStv. Unasubiri nini? Watoto wa mjini wote tuko huku. Acha ushubwada, tumia DStv, ndio habari ya mjini.